Sasa tuendelee na hadithi baada ya kuelewa Anas aliposema ya kuwa nuhina an nas'ala Rasulallahi an shay'in. Nadhani mtakuwa sasa mmeshaelewa kuwa je, walichokatazwa kuuliza ni kipi na walichoruhusiwa ni kipi. Naam. Hasa Anas anasema fakana yu'jibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya, tulikuwa tukifurahishwa sana aje mwanamme kutoka huko badia, mashambani huko, ambaye hajui kuwa sisi tukatazwa kuuliza, aje tuanze kuuliza ili angalau tu nini pia tupate faida kwa maswali yake, kwa sababu yeye hana mpaka. Anasema kana yujibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya al-aqilu, lakini ambaye ana akili, si wazimu, ni ambaye ana akili sijui vipi. Fayasalahu, ili aja muulize mtume, wa nahnu nasma'u, kia sisi tunasikia maswali yake, angalau tufaidike. Fajaa rajulun, Anas anasema akaja mwanaume siku fulani hiyo, min ahli albadia, katika watu wa badia huko. Faqala, akasema ya Muhammad. Na maneno kama haya ukisikia mtu yote anayasema ujue kuwa huyu ni mbedui. Ani wabedui ndio walikuwa kimuita mtume ya Muhammad. Lakini maswahaba walioishi na mtume pale Madina hakuna sababu ambayo alikuwa anamuita mtume ya Muhammad. Walikuwa kimuita mtume ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Ama kama ni vipi walikuwa wanamuita kwa kutumia kunia yake Aba Qasim. Na hii ndo ada ya Waarabu. Waarabu wana mazoea ya kuitana kwa kutumia kunia, Abu fulani, Ummu fulani, hivyo, wala si moja kwa moja kama nini, kama Waswahili. Waswahili wana tabia kuitana majina. Tena hii ni tabia ambayo unaweza kupata ni mke alafu anamuita mume wake jina kabisa lake kana kama ni mtoto wake. Muhammad. Muhammad, nani huyo Muhammad? Mke wako ama unaita mtoto wako? Na kumbe anaita mke wake, mume wake Muhammad. Ali. Yeye ndivyo. Ani si heshima. Kwa ni bora kama haweza kamuita sifa yake kuwa mume wangu, tena ongeze mpendwa, basi aseme nini? Babake fulani, aseme hivyo. Sasa mtume kwa sababu ya kujua ya kuwa masahaba wengi walikuwa humuiti jina, mtume aliharamisha sahaba yote afai kuitwa Abu Qasim, kwa sababu alijua kuwa hilo ndio jina mara nyingi litumika kwake. Na sababu ya mtume kukataza hivyo, mtume anasema katika hadithi ya kuwa tasammau biismi wala tatakannau bikunyati, mkitaka jipeeni majina yangu, ani mtu aitwe Muhammad, hiyo ni ruhusa, lakini wala tatakannau bikunyati, lakini msijipe kunia yangu, mtu aitwe Abu Qasim, hapana. Sababu ya mtume kukataza hivyo ni nini? Ni kwa sababu siku moja mtume alikuwa sokoni. Alipokuwa sokoni, baba mmoja alikuwa na mtoto anaitwa Abu Qasim, akamuita Abu Qasim. Sasa mtume alikuwa sokoni pia, akageuka mtume kuitikia. Kisha mtume alipoitikia, yule sahaba akamwambia hapana, siwe mtume, nilikuwa nikimuita huyu. Sasa hilo jambo wewe mwenyewe unajua ni eti usikie jina laitwa na unajua jina lako, ukiitikia unaambiwa hapana, si wewe. Yaani kidogo, yani wewe unajihisi kidogo hapana, yani ni kama umechoreka kitu kama hiyo, yani unahisi mbona sasa mimi nani kana kwamba mimi yani najishtukia ama mambo kama hayo. Sasa mtume alipoona hivyo, hapo kwa hapo akasema hivyo ya kuwa msijiite kwa kunia yangu. Hiyo hadithi ni sahihi, lakini sasa hadithi hiyo inatumika zama za mtume akiwa yuko hai. Baada ya mtume kufa, sahihi inaruhusiwa kujiita Abu Qasim, ili mtu asione kwa nini kumbe kuna fulani anaitwa Abu Qasim na ni makosa. Hapana, ilikuwa ni makosa kwa maswahaba. Na sababu nini? Ni kwa sababu ya matajia. Kwa illa yake ilipoondoka baada ya kuwa mtume ashakufa, ikawa sasa hiyo ruhusa iko inaendelea sasa kuwa. Kwa ukiwa na mtoto anaitwa Qasim ukaona unajiita Abu Qasim, hakuna makosa. Lakini zama za mtume ilikuwa hata msahaba akiwa na mtoto Qasim hafai kujiita Abu Qasim. Jaid. Sasa huyu mbedui kama kawaida yao tumesema kuwa hawana adabu hivyo. Anakuja alafu anasema ya Muhammad kavu kavu tu hivyo. Hata hakuna Rasulullah. Naam, mtume akamsikiza. Akampa sikio. Sasa huyu mbedui akaanza kueleza. Akasema atana rasuluka, amekuja uliyemtuma kwetu. Fazama, huyo uliyemtuma kwetu alipofika kwetu, fazama, akadai Fazama lana, akadai kutuambia sisi, annaka tazumu, ya kuwa wewe wadai anna Allah arsalaka, ya kuwa Allah amekutumiliza kwa kuwa ni mtume. Sasa je, hayo anayasema ni kweli? Kala, mtume akasema sadaqa, huyo niliyemtuma na alipokuja akamwambia hivyo amesema ukweli, ni hivyo. Kala, kisha huyo akauliza swali la pili, faman khalaqa as-samaa, sasa kama wewe ni mtume kweli umetumilizwa, nani aliyeumba mbingu? Kala, mtume akasema Allahu, ni Allah. Kala, huyo mbedui tena akauliza swali la tatu, faman khalaqa al-ardha, ni nani aliyeumba ardhi? Qala, mtume akasema Allah, ni Allah. Qala, huyo mbedui akasema swali la nne hilo, faman nasaba hadhihi aljibal, nani aliyeweka imara madhubuti haya majabali hapa ardhini? Wajaala fiha majaala, na kajalia katika hayo majabali alivyojalia, anikuwa ni madhubuti, ni imara, uwezo ukalitoa mahala pake. Qala, mtume akamjibu akamwambia Allah, ni Allah alifanya yote hayo. Qala, huyo mbedui akasema mbesa mtume baada ya kuuliza hayo maswali, maswali ambayo unaona kuwa ni mepesi, lakini maswali ambayo yaliuliza kwa kuwa ni mukaddima, ni utangulizi wa yale ambayo sasa alikuwa anataka yaseme. Sasa kisha huyo mbedui akaapa, sikia anavyoapa, anasema fabilladhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-ardha wa nasaba hadhihi al-jibala, na apa na yule aliyeumba mbingu na akaumba ardhi na akaweka majabali alivyoweka hapa ardhini. Allahu arsalaka, je, Allah huyo ndiye aliyekutumiliza? Qala, mtume akasema naam, ndio. Kwa unaona huyu mbedui licha ya kuwa alikuwa anauliza, lakini pia kama tulivyosema Anas pale anasema alikuwa anapenda mtu mwenye akili aje aulize ili ufaidike. Sasa huyu mbedui ni katika wale wenye akili, kwa sababu yeye si aliuliza hayo maswali kwa sababu alikuwa hajui. Hapana, Waarabu hata Makureshi ambao si Waislamu walikuwa wanajua ya kuwa aliyeumba mbingu ni Allah. Wala in saltahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah, kwa walikuwa wanajua. Lakini sasa aliuliza ili ndio sasa afanye kuwa ikiwa mtume pia anaamini hivyo kama vile hao pia wanaamini hivyo, sasa achukulie uzito hicho kiapo ambacho atakitumia kwa kuapa kwa yule aliyeumba vyote hivyo ambaye ni Allah, kwa kutaka hakikisho kutoka kwa mtume kuwa je, ni huyo aliyekutuma? Asinaona akaapa kwa kuapa na nani? Na Mola aliumba mbingu na aliumba ardhi na aliweka majabali. Kisha sasa akauliza swali lake kwa kusisitiza, anataka jawabu ambalo litakuwa ni la uhakika. Mtume akamwambia ndio, ndio huyo alinitumiliza. Qala, sasa baada ya kuambia hivyo yeye pia akaridhika. Qala, sasa akaendelea na maswali yake mengine, akasema ya kuwa na huyo uliyemtuma kwetu pia, wazama, alipokuja kwetu alidai rasuluka, huyo uliyemtuma, anna alaina khamsa salawatin, ya kuwa ni lazima juu yetu kuswali swala tano, fi yaumina wa lailatina, mchana wetu na hata usiku. Qala, mtume akamwambia sadaqa, alisema ukweli huyo. Qala, huyo mbedui akasema fabilladhi, asa angalia asha badilisha lugha kwa hapa, anasema fabilladhi arsalaka, kwa sababu tayari ashahakikisha kwa kweli huyo ni mtume kwa kile kiapo cha kwanza, na mtume akamthibitishia. Sasa hapa haapi tena kama alivyo hapa mwanzo. Sasa na hapa kwa kuonesha kuwa nishakubali wewe ni mtume, akasema fabilladhi arsalaka Allahu, fabilladhi arsalaka, na hapa na yule aliyekutumiliza ya kuwa ni mtume, Allahu amaraka bihadha, ni huyo Allah ndiye aliyekuamrisha kuwa sisi tuswali hizo swala tano. Qala naam, mtume akasema ndiyo. Qala, akaendelea na maswali. Huyo mbedui akasema wazama, na huyo uliyemtuma kwetu, zama rasuluka, huyo uliyemtuma alidai anna alaina zakatan, ya kuwa ni lazima juu yetu kutoa zaka, fi amwalina, kutoka katika mali zetu. Je, ni sawa hivyo? Qala, mtume akasema sadaqa, huyo alisema ukweli. Qala, sasa anabadilisha tena kiapo na nikuonesha akili yake hapa, akasema fabilladhi arsalaka, fabilladhi arsalaka Allahu amaraka bihadha, Kiapo ni kile kile. Na hapa na yule aliyekutumiliza, je, ni Allah huyo aliyekuamrisha hilo la kuwa sisi tutoe zaka? Qala naam. Mtume akamwambia ndio. Qala, akasema mbedui, wazama rasuluka, na pia huyo uliyemtuma alidai alipokuja kwetu, anna alaina sauma shahri ramadhana fi sanatina, alidai ya kuwa sisi pia ni lazima juu yetu kufunga mwezi wa Ramadhani katika mwaka mara moja tu hiyo. Qala, mtume akamwambia sadaqa, alisema ukweli. Qala, huyo mbedui akaapa akasema, fabilladhi arsalaka Allahu amaraka bihadha, na hapa na yule aliyekutumiliza, je, ni Allah aliyokuamrisha hivyo kwa tufunge Ramadhani? Qala naam, mtume akasema ndiyo. Qala, kisha mbedui akasema wazama rasuluka, na pia uliyemtuma alipokuja kwetu alidai anna alaina hajjal baiti man istataa ilayhi sabila, lazima juu yetu kuhiji nyumba takatifu ya Allah Kaaba kwa atakayepata, atakayekuwa na uwezo wa kufanya hilo. Je, ni kweli? Qala sadaqa, mtume akamjibu huyo mbedui akasema ni kweli, amesema ukweli huo. Qala, huyo mbedui baada ya kujibu maswali yote hayo, sasa qala hii ni ya mpokezi wa hadithi. Qala ay qala Anas, Anas akasema thumma walla, baada hapo yule mbedui akageuka na akaondoka kaenda zake. Qala, kisha akasema walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa na yule alikutumiliza kwa haki. Hasa wakati anapondoka ashageuka akamwambia mtume hivyo, na hapa na yule aliyekutumiliza kwa haki, la azidu alaihinna wala ankusu minhunna, sitozidisha kwa hayo ulioniambia na wala sitopunguza kwa hayo ulioniambia. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume rehma na amani ziwe juu yake, la in sadaqa la yadkhulanna aljannata, ikiwa kweli atasema ukweli na afanye alivyohakikisha kuwa atafanya hivyo, basi ataingia bila shaka peponi. Ataingia bila shaka wapi? Peponi. Muona hadithi hiyo vile ndefu, lakini ina mambo mengi pia ambayo ni ya faida. Sasa miongoni mwa faida ambazo tunaweza tukazitaja katika hadithi hii, kwanza kabisa ni kuwa hapa mwisho aliposema la azidu alaihinna wala anqusu minhunna, hayo ulioniambia sitozidisha wala sitopunguza. Maulama wana tafsiri hapa ambayo ni tofauti. Je, maana yake nini? Maana ya kwanza ambayo ndo tafsirun dhahir ani alhadith ni kuwa yeye atatosheka kwa kufanya hayo aliyoambiwa kuwa ndio lazima, kwa kumaanisha kuwa hatajishughulisha na sunna. Hiyo ndio tafsiri ambayo ni ya moja kwa moja. Na mtume naye akasema ya kuwa kama ni hivyo, maadamu atekeleze hizo faradhi kikamilifu inavyotakiwa, hiyo yamtosha yeye kuingia peponi. Hiyo ndio ya kwanza tafsiri yake. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu akijitahidi kutekeleza faradhi katika Uislamu, mambo ya faradhi, na akatekeleza mambo hayo kikamilifu, hiyo yatosha yeye kuingia peponi. Ingawa kuingia peponi atazidiwa na wale waliokuwa na swali na sunna na wanafanya nini? Ibada za sunna, kwa kuwa hao watakuwa juu yake. Lakini hata kama wako juu yake, lakini wote wako wapi? Peponi. Kwa hapa mtume hakumwambia kuwa atapata pepo ya juu, muhimu ni kuwa ataingia peponi. Lakini hata kama hiyo pepo itakuwa ni ya chini na watakaokuwa juu watakuwa wako juu kwa sababu ya kuwa walikuwa wanatekeleza mambo ya sunna, lakini pia katika hisabu ya watu wa peponi atakuwemo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza hiyo. Tafsiri ya pili ambayo pia kila salafi akisikia hadithi hii atajua kuwa hiyo ndio maana yake ambayo pia haikataliki, ni kuwa la azidu ala dhalika, sitozidisha kwa kuleta bid'a. Ndio maana yake hivyo, sitozidisha hapo kwa kuwa umeniambia hivi, mimi nizidishe bid'a zangu zingine, sitafanya hivyo. Kwa ina maana kuwa Nilivyoambiwa ndio hivyo hivyo, na pia nikija kiambiwa mengine nitafanya yale yale ambayo nimeambiwa, bila ya kuwa na tabia nini ya kuongeza ongeza katika dini, jambo ambalo haukusema. Na hiyo tafsiri ambayo pia haikataliki, kwa sababu kuongeza jambo lolote katika dini ni makosa. Na ndio sababu Mtume alipohakikishiwa na huyo sahaba kuwa hatozidisha katika dini, atafanya alivyoambiwa bila kuingiza hapo ujuzi wake mwingine, mama ambaye hakuambiwa aongeze ama apunguze, kwa sababu kuna bid'a ya kupunguza na kuna bid'a ya kuongeza na kuna bid'a ya kubadilisha. Zote hizo ni bid'a. Sasa ina maana kuwa mtu asipoleta bid'a pia katika mambo ya ibada ni sababu ya kufanyaje yeye pia kuingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa bid'a hufanya mpaka ibada hiyo isikubaliwe, na kisha itakuwa sasa haikufanyi mpaka uingie peponi. Kwa sababu ili uingie peponi kwa ibada utakayoitekeleza, jitahidi ibada hiyo usiongeze ndani nini jambo la bid'a lolote. Hiyo ni tafsiri muhimu sana kuizingatia. Lakini sasa kule kusema kwake kuwa wala unqis, ya kuwa sitopunguza, hii ina maana ya kuwa hatopunguza kwa yale aliyoambiwa, ya kuwa sasa labda awe akiswali anaswali lakini haswali kikamilifu, ama kama ni kufunga pia anafunga lakini hatimizi saumu siku zote za Ramadhani, ama labda kama ni zaka anatoa lakini hatoe kwa ukamilifu inavyotakiwa, labda alikuwa anatakiwa atoe 100 anatoa labda 70 ama 50. Hatofanya hivyo, atafanya kila kitu kwa kiwango alichoambiwa bila ya kupunguza, bila nini ya kupunguza. Na hivyo ndio sawa, hivyo ndio sawa. Naam. Jambo lingine ambalo pia tunapata faida hapa ni kuwa kumbe dawa, Mtume alikuwa akituma maswahaba waende wafanye dawa, na ushahidi ni hadithi ya kuwa alipotuma dai huko wapi kwa hawa mabedui, alienda akafanya dawa na dawa ikakubalika. Lakini sasa huyu akataka kuja kuhakikisha ya kwa kweli anavyofanya dawa yule ni hivyo, ama yeye anakuja kusema mengine ambayo hata hakutumwa aje aseme. Sasa hapa tunapata faida nzuri sana, na faida yenyewe ni kuwa katika masala ya dawa kuna mambo mawili. Ikiwa umekusudia kwenda kwa watu kwa ajili ya kwenda kuwafanyia dawa, hauruhusiwi kwenda mpaka uwe umesoma. Na kisha ukiwa umesoma hauhitaji escort ya kuwa ndio mimi ndio nimesoma, lakini pia twende na nyinyi, alafu nyinyi mtakuwa kazini kusimama, alafu mimi mkishaongea kidogo, alafu sasa mimi nitamalizia. Hakuna mambo kama hayo. Ni kwa wewe utakuwa nini, ni dai, na kwa hivyo watosha kwenda na uwe peke yako. Unaona, huyu alikuwa akisema rasuluka rasuluka rasuluka, wala alikuwa asemi rusuluka, ya kuwa mtume alituma watu wengi huko, mtu mmoja tu. Kisha huyu mtu lakini ni mtu ambaye tunaona kuwa ameenda huko baada ya kuwa anajua anachokisema, kumaanisha kuwa leo kama huyo alienda huko, alienda kwa staili ya matablighi wanavyoenda sasa hivi katika misikiti, hey, basi mambo mengi mtume alipokuwa anaulizwa alikuwa anasema hapana, hilo sikusema hilo. Ingekuwa ati ni tablighi ndio kwa asili yao hii ya sasa wanaofanya dawa zao, ingekuwa mtu hana elimu, anaenda kwa watu anaanza kutoa visa, alafu anahimiza watu mama bata hayapo, kutumia hadithi dhaifu. Ni muona kwa mtume angesemaje? Angekuwa akiulizwa maswali hayo, mwingine anasema hapana, hilo nalo hapana, hicho kisa sikumwambia, hiyo nayo hapana, hiyo hadithi hata sijui hiyo. Kwa hivyo ina maana kwa nini hapa sasa tunapata jawabu la kuambia matablighi ya kuwa kazi ya kusema kuwa timuende na hamjasoma, wacheni. Soma kwanza, ili chochote utakachokisema kiwe ni kutoka kwa mtume, kiasi ya kuwa lao kama mtume angekuwepo kisha akaulizwa kuwa hilo nalo, mtume angekubali. Lakini mtume hayupo. Lakini sisi tunaojua baadhi ya hadithi za mtume, Kila tunaposikia maneno yanayosemwa na matablighi unapata kuwa mengine yanaenda kinyume kabisa na mafundisho ya Mtume, lakini bado wanang'ang'ana ya kuwa lazima wafanye tablighi, dawa, kufikisha kitu ambacho haukijui. Utafikisha nini? Faqidu shay la yuti, ambaye hana kitu atapeana nini? Sasa lakini tablighi ukiwaambia hivyo, huwa wana hadithi yao, wanasema Mtume alisema balighu anni walau aya, nifikishie hata kama ni aya moja. Kwa sisi hata kama tujui, lakini tuna aya moja tunaijua, ndio tunaenda kufikisha. Sasa akishakwambia utasemaje? Jawabu ni hivi, ni kuwa hiyo balighu anni walau aya maana yake ni kuwa si eti utoke uende dawa alafu una aya moja pekee unaijua. Haina maana hiyo. Ina maana kwa hiyo aya moja ambayo unaijua, ukiona kuna mtu anakosea, anafanya kinyume na vile hiyo aya unaijua inasema, hasa hapo ndio ufanye dawa. Ya kwa sasa mueleze ya kwa mwenzangu, mimi ninavyojua kuwa ufanye si sawa, Allah anasema hivi. Kwa hapo inakuwa nini? Mimbabi al-amru bil ma'rufi wa nahi anil munkar. Ya kuwa ukiwa wewe ni Muislamu, ukiona Muislamu mwenzako anakosea jambo ambalo walijua, usinyamazie, mwambie ya kuwa mwenzangu sawa ni hivi. Akianza ushindani sasa akasema kuwa mbona unaniambia hivyo na mimi, mwambie sasa angalia, mimi ninavyojua ni hiyo aya moja mbona nimekwambia. Sasa kama una zaidi, wacha nikuelekeze kwa ustadha ambaye anajua, nenda atakueleza zaidi. Si sasa ufungue mlango kwa sababu wewe pia unajua, na hali ya kuwa unajua ni aya moja na ushaitoa na ishamalizika, alafu sasa unataka kuongeza mengine ambayo sasa si aya moja hiyo. Sasa hapo utaanza kukosea zaidi kuliko nini kusema kwa nini unatengeneza. Kwa nadhani tumeelewa ya kuwa huyu aliyetumwa alikuwa ni mtu mmoja. Kwa masala ya kusema kwa ati haya kikundi kitoke, Mtume alikuwa hana tabia kutoa makundi. Alikuwa anatoa watu ambao ni wasomi kiasi cha kuwa ima ni mmoja peke yake atoke, kama alivyotuma Muadh Yaman, alipotuma Mus'ab bin Umair Madina, na pia huyu sahaba akatuma kwa hao mabidui na hivyo hivyo. Ama la sivyo anaweza akatuma kikosi lakini wote pia ni wasomi, kama alivyotuma wale Qura ambao mwisho waliuliwa, na Mtume akaanza kuleta kunutu kwa ajili ya hao ambao walifanya mauaji hayo. Nadhani itakuwa imeeleweka, na naona muda wa adhana ni kama umefika, lakini naona ni kama bado kidogo, sijui kwa saa yangu. Naam, bado kidogo, kwa tutaendelea. Nadhani tushapata faida katika hadithi, faida ambazo ni muhimu sana. Mlango wa 11, babu fardhi as-salati rak'ataini rak'ataini, mlango ambao unaeleza ya kuwa swala ilifaradhishwa lakini mwanzo ilikuwa na raka mbili mbili. Aisha radhiallahu anha, hadithi iliyopokea na Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anna salata, Aisha anasema kwa hakika swala awwala ma furidat, mwanzo ilipofaradhishwa rak'ataini, ilikuwa ni raka mbili. Kisha fa uqirat salatu safari, swala safari ikabakia hivyo hivyo raka mbili kama ilivyokuwa mwanzo. Wa utimmat salatul hadari, kisha swala kwa yule ambaye yuko mjini kwake na ni mwenyeji si msafiri, ndio sasa ikakamilishwa kwa kuzidishwa raka mbili mbili kwa kila swala iliyokuwa raka mbili, zikawa saa 4. Qala Zuhri, akasema Imam Zuhri, faqultu li Urwa, nikasema kumwambia Urwa, ma balu Aishata tutimmu fi safari. Hasa kama ni hivyo, hasa mbona kisha Aisha anaswali swala kamili katika safari? Anafano kama ni dhuhuri anaswali dhuhuri kamili, na kama ni asr anaswali kamili. Qala, akamjibu Urwa, akamjibu Zuhri, akamwambia innaha ta'awalat kama ta'awala Uthmanu, Aisha alielewa kama alivyoelewa Uthmani. Ta'wil huwa ina maana ya tafsir, anifahamu shay'in wa tafsiru ala hasabi fahmika. Hiyo ndio maana ya ta'wil. Lakini pia kwa sasa ta'wil ina maana nyingine ambayo huwa inakusudiwa zama hizi, nayo huwa nini? Ni kuwa ni kubadilisha aya ama hadithi inavyosema katika dhahiri yake, ulete maana yake ingine ambayo si hiyo ambayo ni dhahiri. Lakini sasa ikija tawili kwa maana hiyo ya pili ya kunabadilisha ile maana ambayo iko wazi katika aya ama hadithi ukaleta maana nyingine, hasa hapo hiyo tawili huwa iko aina mbili.
Aina ya kwanza kuna tawilun sahihi, yani ubadilishe lakini iwe inakubalika. Kivipi? Kwa sababu kuna dalili ambayo inakufanya mpaka uache hiyo maana ambayo imedhihiri hapo ulete maana nyingine. Mfano kama aya Allah anasema fa idha qara'tumul qur'ana fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo aya inasemaje? Mnaposoma Qur'ani mfanyaje? Mseme a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Lakini hiyo haimaanishi hivyo ya kuwa mnaposoma Qur'ani, inamaanisha fa idha aradtum, yani kabla mjaanza kusoma, sisi mkisoma inatakiwa kabla mjasoma mseme a'udhu billahi ndio sasa mwanze kusoma. Kwa ina maana kwa maana fa idha qaratum bi maana fa idha aradtumul qiraa. Sasa mbona tunabadilisha? Na hapa inamaanisha kuwa mkisoma ana kana kama ushaanza kusoma lakini sio useme a'udhu billahi. Lakini kumbe si hivyo, ni kuwa ni kabla hujaanza kusoma ndio useme a'udhu billahi. Tumejuaje? Ni kwa sababu ya kuwa tumefundishwa hivyo na matendo ya Mtume, ya kuwa Mtume alikuwa si eti anasema a'udhu billahi anaposoma Qur'ani, bali alikuwa anasema hivyo anapotaka kusoma Qur'ani. Sasa tawili kama hiyo ni sawa, lakini tawili kama walioifanya wale Mu'tazila na Ash'ariyya na wengineo ya kusema kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, hii lafdhi istawa maana yake ni kuwa juu ya kitu na kuwa sawa. Al-ulu ni kuwa juu, wal irtifa. Hao wakatabadilisha sasa istawa wakasema istaula. Hasa hiyo tafsiri inaitwa nini? Tawilun fasid. Ana unabadilisha na mbadilisha na haikubaliki, ni fasid hiyo, yani ni mbaya hiyo, kubadilisha kwako ni kubaya. Almuhimu hapa anamaanisha kuwa Aisha alielewa na akatafsiri hii hadithi ambayo inasema kuwa mtu aswali safarini raka mbili na akiwa mwenyeji aswali nne. Alielewa kama alivyoelewa Uthman. Uthman alielewa vipi? Uthman akiwa Makka katika haji alikuwa katika Mina. Ukiwa Mina unatakiwa uswali kila swala wakati wake, lakini unapunguza. Kuna swali dhuhur wakati ukifika, lakini raka mbili, kisha alafu mnaacha. Ikifika asr mnaswali pia raka mbili, alafu mnaacha. Ikifika maghrib kawaida kama tatu, na asubuhi pia ni mbili. Ikifika isha unaswali mbili, hivyo hivyo. Hivyo ndio vile nini Mtume alikuwa anafanya, na pia ndio vile Abubakar alikuwa anafanya zama za ukhalifa wake, na pia ndio vile Omar alikuwa anafanya zama za ukhalifa wake. Lakini na Uthman naye wakati wake akawa anaswali nne, dhuhur anaswali nne, asr nne, isha nne. Sasa maswahaba wakaulizwa na wale wasiokuwa masahaba kuwa ni sawa kweli anavyofanya Uthman? Sisi tunavyojua ni kuwa inatakiwa iswaliwe mbili. Sasa mbona Uthman ana swali hivyo? Miongoni mwa masahaba walioulizwa ni Abdullah ibn Mas'ud, ya kuwa vipi? Ibn Mas'ud akasema kuwa hapana, si sawa hivyo. Sawa ni kuwa nini? Ni swali raka mbili. Kisha baadaye walipoona kuwa sasa Uthman anaswalisha na Ibn Mas'ud yuko nyuma yake ni maamuma, Uthman akaswali raka ngapi? Raka nne. Ibn Mas'ud pia akamfuata akaswali raka nne. Sasa wakamuuliza, sasa mbona ulisema kuwa sawa ni raka mbili, alafu wewe umeswali nyuma yake ukaswali raka nne? Ibn Mas'ud akasema kuwa al-khilafu sharrun, kule kukhalifu kiongozi ni shari na ni vibaya. Kwa hivyo mimi sitaki niwe wa kwanza kufungua mlango wa shari ya kuwa niwafundishe namna ya kuasi viongozi wenyu. Hapana. Lakini Ibn Mas'ud alifanya vile kwa sababu gani? Ni kwa sababu mbali na kuwa sawa ni kuswali raka mbili, lakini alijua ya kuwa pia ukiswali raka nne pia swali inakubalika. Lakini lao kama angekuwa anajua kuwa kuswali raka nne kwa msafiri hiyo swala haikubaliki, angefanyaje? Angeswali na yeye raka nne, lakini kisha baadaye sasa akaswali peke yake raka mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuamini ya kuwa nilivyoswali vile ile swala haikubaliwa. Lakini aliswali raka nne nyuma yake, lakini akamwambia kuwa ingawa naswali raka nne, lakini najua bora nikiswali raka mbili. Na nimefanya vile kwa sababu ya kutotaka kuonesha kuwa mimi namkhalifu kiongozi. Sasa Aisha pia alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anaswali raka nne kufanya kama alivyofanya Uthman. Sasa swali linabakia hapa, Kwa nini Uthman alikuwa anafanya hivyo, ili hali pia yeye alikuwa anajua kuwa Mtume hakufanya hivyo? Sababu ya Uthman kufanya hivyo, kama wanavyosema baadhi ya maulama, wanasema ni kwa sababu ya kuwa Uthman aliona kuwa zama zake watu wengi wasiokuwa Waarabu na wasiokuwa wenyeji wa Madina na Makka na pale katika Middle East walislimu wengi sana, kwa sababu zama za Uthman ndio Uislamu ulifika mpaka hata huko Afrika na ukaenea. Uthman ndo alikamilisha fathu ya Faris, ingawa Umar alikuwa shaanza. Hasa wengi wasiokuwa Waarabu na wasiokuwa katika wale wa Middle East pale waliingia katika Uislamu, kwa hivyo wakawa wanakuja kuhiji. Hasa Uthman akawa anasema ya kuwa ikiwa wale watu ambao ni wageni wanakuja tu hapa wakati wa hija peke yake, baada ya hija tena wanaingia makwao, lao kama wataniona mimi, kwa kuwa mimi ndio kiongozi wao, alafu mimi ndio sahaba niliswali nyuma Mtume, alafu nawaswalisha raka mbili dhuhur, na kuna wengi wao labda watakosa nafasi ya kuja kuniuliza, waende wakarejea makwao, alafu wakabakisha kuwa dhuhur raka mbili, wakijua kuwa hiyo ndio sawa, wakaenda wakaambia mama wao kuwa hapana, kuanzia leo kumbe wewe unatuchosha bure, mbona tulienda huko tukaona anaswali raka mbili na ni khalifa na ni sahaba, kwa hapa wewe pia mbili, ama la sivyo tukuache twali sisi zote mbili. Sasa kwa sababu ya kuhofia hivyo, kwa sababu kuna wageni wengi ni wasioelewa na wasije wakaelewa makosa, ndio akaona afadhali niwasalishe nne kama vile ndio asli, ili wakirejea makwao pia wajue kumbe swala huwa ni hivyo hivyo. Hasa ukiona hivi, Uthman hakuwa eti amekataa kusalisha mbili, lakini alifanya vile kwa maslahi ya wale wageni katika Uislamu. Naelewa? Hasa kwa maana hiyo, ina maana kuwa hakuna makosa. Lakini pamoja na hivyo, sawa ni vipi? Hata kama kuna wageni, ilikuwa aswalishe raka mbili kisha alafu asimame awaeleze kama kweli alikuwa anahofia hivyo, ya kwa jameni, nimeswali raka mbili, lakini najua hapa kuna wageni ambao wanatoka sehemu mbalimbali, tafadhalini jueni kuwa tumefanya hivi kwa ajili ya safari. Lakini ukiwa si msafiri, huwa inatakiwa uswali raka nne kama kawaida. Hivyo ndio ilikuwa ni sawa lao kama angefanya hivyo, ni bora zaidi, ili ndio wapate elimu ya kuwa ni nne, lakini pia msafiri anaruhusiwa kuswali mbili, bali ndio bora zaidi kufanya hivyo. Nadhani muda wa adhana utakuwa umefika. Kwa inshallah tuadhiniwe, kisha kama kuna swali mtauliza. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.